Pendwa katika Kristo, ni siku nyingine tena sisi kama viumbe dhaifu mbele ya Mungu, viumbe ambao hatuna mastahili, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa uzima anaotujalia. Na hivyo tuendelee kuomba neema na baraka zake ili aweze kutulinda daima, tuweze kutimiza mapenzi yake na mwisho tuweze kufika mbinguni. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 20 aya ya kwanza mpaka 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki yangu na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walizani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapewa kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea, wakamnunukia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, Rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo tunaalikwa na dhamira kuu ikiwa daima tuache mapenzi ya Mungu yatimizwe. Katika maisha yetu daima turuhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ndugu zangu, Yesu anaendelea kuonesha ni watu wa namna gani, ni watu wa tabia gani hawana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Na hivyo anatoa mfano huu wa vibarua katika shamba la Bwana. Ndugu zangu, kwa Wayahudi walikuwa na utamaduni wao. Basi wale wote ambao hawakuwa na kazi waliamka alfajiri na mapema kabisa kwenda masokoni. Na kama wewe ni mkulima, basi ulibeba jembe lako kwenda nalo sokoni. Wewe kama ni fundi ujenzi, ulibeba vifaa vyako vya ujenzi kwenda sokoni. Wewe kama ni fundi cherehani, ulibeba cherehani yako kwenda sokoni. Na wengine wale wote ambao walikuwa na kazi zao, basi walichukua vifaa vinavyohitajika. Na hivyo ilikuwa ni utaratibu kwa wale ambao walikuwa wanahitaji hawa watu kwa ajili ya kufanya kazi kwenda alfajiri kabisa sokoni na kuwapa ajira. Basi ni katika mazingira haya Yesu pia anatoa mfano huu kwa kuonyesha yule bwana aliyetoka alfajiri nyumbani kwenda sokoni, na hivyo akaajiri watu mbalimbali wakulima katika nyakati tofauti. Mwisho wa siku Yesu anawapa ujira sawa, wote anawapa dinari moja. Ndugu zangu, dinari ilikuwa ni fedha ambayo ilikuwa inatosha kwa mlo wa siku moja. Na hivyo ukifanya kazi ukipewa dinari ulikuwa na uhakika wa kula mlo huo wa siku moja. Lakini katika mazingira hayo, wale ambao walikwenda alfajiri kabisa na wale ambao walikwenda nyakati tofauti na hata wale ambao walikwenda kwa saa moja tu, mwisho wa siku wote walipokea dinari. Na hivyo wale waliokwenda toka alfajiri wanalalamika kwa Kristo, wanalalamika kwa yule bwana aliyewaajiri. Wanasema, kwa nini tupate sawa wakati sisi tumefanya kazi sana? Na hivyo Kristo anapotupa mfano huu, basi huyo bwana ambaye alitoka alfajiri ni Kristo mwenyewe, na wakulima hawa au waajiriwa hawa ni mimi na wewe ndugu zangu. Na shamba hilo ni ulimwengu wa leo ambao sisi tunaishi. Hivyo ndugu zangu, Kristo sote anatualika na anatualika kwa nyakati tofauti. Lakini mwisho wa siku anapotupa mwaliko, yeyote atakayeitikia mwaliko huu, mwisho wa siku Kristo atampa tuzo, atampa zawadi. Na hii zawadi ni kuurithi ufalme wa mbinguni, yaani kuwa watakatifu. Hivyo haijalishi umeitwa wakati gani, umeitwa muda gani, kwa kuwahi au kwa kuchelewa, ukiitikia wito kwa Kristo, Kristo mwisho wa siku anakupa tuzo hiyo kama ukitimiza mapenzi yake. Ndugu zangu, hatuna sababu ya kulalamika, hatuna sababu ya kuona wivu, hatuna sababu ya kuhuzunika. Kristo ametualika sote, na hivyo tukiitikia tu mapenzi yake anatupa tuzo wote, yani kuwa watakatifu. Na hivyo hatuna budi kumendea Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, lakini hatutaweza kufanya haya kama hatuna imani. Lakini Mtakatifu Agustino anasema hakuna imani bila matumaini, na hakuna matumaini bila imani. Lakini vile vile hakuna tumaini na imani pasipo upendo. Hivyo tuendelee kumwomba Mungu atujalie fadhila hizi ili kwazo ziweze kutusaidia mwisho wa siku sote kabisa, ambao kila mmoja ataitwa katika wakati wake, basi mwisho wa siku baada ya kutimiza mapenzi ya Mungu tuweze kupata tuzo ya kuwa watakatifu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Francisco Benedict Chabili kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kutoka katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Karibuni.